Ouma amesema kwamba soka la kinadada hapa nchini linazidi kuchanua maua kila kuchao, haswa baada ya wachezaji mbalimbali wa humu nchini kujiunga na vilabu vya bara Europa. Ouma alizungumza hayo katika uzinduzi wa ligi ya kinadada eneo lile la Mwala, kaunti ya Machakos.
Ukiangalia katika timu yetu ya kinadada Harambee Starlets, kwa wakati huu tuko na 8 players ambao wanacheza top leagues katika European League. So unaona hii initiative ya leo ya kuanza FKF Mwala Sub County Women League, of course inaonyesha the seriousness that the federation na take in terms of the talent development. So mimi kama coach, of course, nimeona leo timu mbili zikicheza, Mwala na Utidhini wakicheza. Of course nimekuwa nikiangalia muundo wa mchezo wamecheza nao ama level ambao akina dada wetu wako nayo. So of course leo nimeona at least 7 players wenye niko na matumaini kama coach, kwa sababu azimio ya federation ni kuweka leagues, because unajua kwa leagues ndo kuna development, sio tournament. So inamaanisha wasichana nimeona hapa nitawafuatilia katika zile mechi zao za ligi, ambao mimi kama coach niko na nafasi ya kuangalia mara 6 kabla nione kama wako na ile uwezo wa kuweza kucompete katika international level.
Mkangai, Vihiga Queens wanarejea tena na watakuwa wanacheza na ile timu ya Wadadia FC debi kule la Kakamega. Unaona msimu huu pia wanaweza wakahifadhi na kutetea taji lao, hasa ikizingatiwa Shilaso ameondoka ameenda zake Legrono.
Na Shirwazi nafikiri kwamba ni mchezaji amekuwa tuseme kwamba ni nguzo katika timu ya Vihiga, na Vihiga ukiangalia katika mchezo wa wanawake Alumira amefanya kazi kubwa nafikiri. Nasema kwamba ni timu imekuwa pamoja kwa muda mrefu, wachezaji wana ule mwingiliano, wanapiga mpira mzuri. Utakuwa ni mtihani kujua kuangalia iwapo kuondoka kwa Shirwazi kutaja pengo, kwa sababu ile Wadadia kuna siku moja miaka miwili iliyopita tulienda tukawatembelea tukiwa na Okenye. Ni timu ambayo pia ina vifaa, ina mikakati, usimamizi umejipanga. Itakuwa ni mechi ngumu, ni bonge la mechi, kwa sababu ukienda katika uwanja wa Mumias kutakuwa ni vute ni kuvute, lakini vote ile nafikiri kwamba itategemea na maandalizi. Wakati wa COVID-19 wachezaji wamekuwa kwa muda mrefu.
Je, kwa sababu tukizingatia pia Thika Queens nao wanafanya vizuri. Kuna huyu Shikangwa, naam, anafanya vizuri timu ya Starlets michuano iliyopita ile CECAFA.
Shika Starlets. Naam.
Una hakika atakapomaliza masomo ya kidato cha 4 atasalia pale Vihiga ama naye pia atakwenda zake Ulaya?
Ataondoka. Ataondoka. Nafikiri kwamba ulivyosema kwamba ukienda ndugu zetu kutoka Uganda na kimbilia Kenya. Na Wakenya wengi wanaonekana kule nje sasa. Unaangalia kasa na juzi ama nani Mwanalima amekwenda kule na ulifanya kazi nzuri by the way.
Mwanalima. Ndio.
Nilitafuta kila kona, mitandao yote, majarida yote ilikuwa ni kwamba wewe ndio source.
Ndio.
Nafikiri kwamba ilikuwa story nzuri hiyo, na kuondoka kwake ni kama kuna fungilio wengine milango. Wenzetu akina Kunde walikwenda Cyprus, wanapiga mpira mzuri kule, na nafikiria kwamba akimaliza yule Shikangwa hata kaa Kenya labda hata msimu mmoja, msimu wa kwanza wa pili atakuwa ameondoka. Na nafikiria kwamba kuondoka kwake kutoa wengine nafasi dogo kuondoka, kuna mtu pia atajitokeza na
Hata Shikobe nahodha wa Starlets amechukua nafasi ya na pia unamwona David Ouma amekwenda katika mashindano ya kaunti ya Machakos na nasema wachezaji 8 watasajiliwa katika timu tofauti.
Starlets katika mashindano. Na nafikiri kuna kitu kinafanyika katika mpira wa Kenya ambacho sasa nafikiri kwamba ni cha kupendeza. Angalia timu ya under 17, kocha amesemaje kwamba umetembea kila kona. Umetembea kule Coast, Western, Busia, kila kona. Na ukiangalia pia timu ya wanawake kwenda Ukambani inaonyesha kwamba kuna vipaji ambavyo ameona kule.
Ndio.
Akitoka Ukambani atakwenda Western, atakwenda Central, atakwenda Nyanza. Nafikiri kwamba kuzunguka kunapa nafasi ya watoto wetu ambao wako nje wengi. Nafurahi kwamba pia wewe kuamulika ulipokwenda Vihiga kuna mtu amewaona yale maelezo, na kuna mtu mimi mwenyewe pia sikujua kwamba kuna mtu kutoka Uganda yuko Vihiga, lakini pia umetusaidia kujua kwamba kuna watu kutoka Uganda na pia anaongea Kiswahili kizuri.
Nimeamua ndio. Ndio. Safi kabisa. Kina dada mpo, lakini tuko hapa kwa ajili ya kila mmoja. Soka si la wanaume peke yake, tunawataka sana. Kwa hivyo hata hivyo na wewe unaweza ukashiriki katika kipindi cha leo, uzungumza nasi kupitia kwa 22155. Na sasa tuangazie, tupige mbizi katika taarifa za Taekwondo, mchezo ambao pia mimi nipo katika mafunzo sasa hivi, na baada ya mwaka mmoja nitakuwa nimepata ile ukanda wangu mweusi. Timu hiyo ya taifa ya Taekwondo imerejea mazoezini na inajiandaa kwa mashindano yale ya Afrika. Mashindano yale yatakuwa yanatumika pia kwa mchujo wa mashindano ya dunia yatakayofanyika mwaka ujao. Kwa hivyo timu ile mwakani wanasubiri tarehe tu, watakuwa wanaelekea kule.